Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunabarikiwa. Swahili Gospel TV yo yo.
Mungu wetu anaweza, kweli anaweza, yeye anaweza.
Oh, Baba yetu anaweza, kweli anaweza, yeye anaweza. Yeah. Oh, oh.
Lisilowezekana kwa wanadamu, Mungu anaweza.
Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, yeye anaweza.
Kuna neno gani lili
Umeona? Kwa hiyo huo wimbo, Yesu anaweza, ilikuwa ni sadaka kwa ajili ya kituo cha watoto yatima cha Hananasif Orphanage Center, kiko hapa Bonyokwa.
Yes.
Hapa Bonyokwa.
Bonyokwa.
Yes, ilikuwa ni album nzima.
Ya,
Yes, na album iliitwa Yesu Yupo.
ilikuwa ina nyimbo
Ilikuwa na nyimbo 9.
ikiwemo huo.
Huo Yesu anaweza. Sasa Yesu anaweza, naona watu ndo wameupenda zaidi na wanazidi kuupenda hata sasa sana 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 sana.
Waliupenda mpaka leo.
Napokea salamu toka Angola, Congo, Kenya, yeah, kwa ajili ya huo wimbo kabisa kabisa kabisa.
Yesu anaweza.
Japo wanapongeza wimbo na mimi nimeomba watu watuunge mkono kwenye kituo. Sasa msipongeze wimbo tu jamani, tuungeni mkono kwenye kituo. Nikiposti wimbo na posti kwamba tuna shida ya chakula kwenye kituo.
Okay.
Tuungeni mkono, leta unga, leta mchele pale. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndio nikatoa hii sasa, ndio Mungu akanipa hao watu.
Haya. Okay.
Umeona eh?
Watu wa studio sasa.
Hiyo Yesu anaweza, hiyo Yesu anaweza ni rekodi kwa pesa yangu.
Ulitoa fedha.
Studio nililipa studio, nikarekodi hiyo albamu nzima.
Aha. Ndio.
Niliimba na mke wangu tu wawili.
Yes, wawili.
Yes, nikalipa wanamuziki, nikalipa na studio kwa Malon pale.
Okay.
Yes. Nikarekodi hiyo.
Baadaye ndio ukapata ubia sasa.
Umeona? Baadaye sasa ndo Mungu akaniinulia wale wakarekodi ya kwangu bure.
Watu
Umeona eh?
na kazi ya Mungu ikaendelea.
Sadaka inalipa.
Haya, mtumishi wa Mungu Joshua Mlelwa anasema sadaka inalipa, na ameweza kukwambia hapo mtazamaji wa Swahili Gospel TV kwamba alitoa sadaka yake ya album kwa ajili ya kituo cha kulelea watoto yatima Hananasif ambacho kiko pale Bonyokwa. Kwa hiyo anapoachilia klipu ya wimbo ule ambao alitoa sadaka na akakuomba kwa ajili ya kuweza na wewe kuachilia chochote kwa ajili ya kuweza kuwagusa watoto hawa yatima katika kile kituo, ukumbuke kwamba ni ile sadaka ambayo aliitoa miaka kadhaa nyuma, bado inaendelea. Na ukiguswa, mtumishi wa Mungu atatuambia hapa namna ya kuweza kutoa sadaka hiyo kwa ajili ya watoto yatima. Tupo na Joshua Mlelwa, tunaendelea kufahamu mengi na safari yake ya maisha mpaka hivi ambavyo tunamuona leo hii. Mtumishi wa Mungu, baada ya kutoa albamu kadhaa, sasa nataka kufahamu ni wimbo gani ambao unasema kweli wimbo huu ndio ambao ulinipeleka kwa ukubwa zaidi kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hata nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania?
Kama mwimbaji binafsi,
Kama mwimbaji binafsi ndio.
yani baada ya kutoka Upendo Group, baada ya kutoka Upendo Group ni hiyo sasa hiyo.
Yes.
Hakika wewe ni Mungu
Wow.
Hiyo sasa
Ndio ilikutambulisha kwa ukubwa na kila mtu akatamani kufahamu Joshua Mlelwa ni nani.
Yes, unajua baada ya kutoka Kijitonyama nililazimika kuanza upya, yani kuanza underground, kuanza chini kabisa. Kwa sababu watu walikuwa wanafahamu nini? Wanafahamu Joshua Mlelwa aliyeko Kijitonyama Upendo Group, sio Joshua Mlelwa kama Joshua Mlelwa.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ukawa na kazi ya ziada kuweza kuufahamisha umma Joshua Mlelwa pasipo Upendo Group Kijitonyama.
Kwa hiyo sasa hiyo nikawa nimeanza mimi kama mwimbaji mpya mgeni kabisa, kidogo kidogo Yesu ameenda na mimi mdogo mdogo, amenitambulisha mdogo mdogo, na huo wimbo pia ukatumika, ndio baadaye watu wakaanza, oh, huyu ndo alikuwa, ndo yule alikuwa Kijitonyama, kumbe ndo huu wimbo. Unajua watu wengine walikuwa wakiusikia tu hakika wewe ni Mungu, wanasema huu wimbo mzuri wa nani? Ndio nasema huyu si alikuwa Kijitonyama. Baadaye sasa
Oh, yes. Baada ya kufanya tafiti kadhaa.
Kwa hiyo nimeendelea hivyo, baada imechukua muda ujue.
Okay.
Ndio sasa nimetambulika, ndio sasa watu wananifahamu mimi Joshua kama Joshua Mlelwa mwenyewe, mwimbaji binafsi.
Joshua Mlelwa. Okay. Natamani kufahamu namna ambavyo wimbo wa Hakika Wewe ni Mungu ambao kwa upande wako ndio wimbo ambao ulikutambulisha zaidi. Natamani kufahamu uliutunga ukiwa na kwenye mazingira yapi?
Unaona kuna hii huwa wanasema maandiko yanasema njia za Mungu sio za kwetu. Umeona eh? Na hiyo sasa ilijidhihirisha kwenye huu wimbo. Mimi nilikuwa na rekodi albamu hiyo ya nyimbo 8. Wajua wakati ule ilikuwa ni kama vile ni maandiko kwamba imeandikwa albamu lazima iwe na nyimbo 8.
Sio vinginevyo na hapo.
Wakati ule ilikuwa lazima kila anayetoa albamu nyimbo 8, kila anayetoa albamu nyimbo 8. Sasa mimi nilikuwa nimerekodi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane. Ule wa nane ule ukawa sio mzuri. Nikaona wimbo huu mbona muziki yani sauti, wimbo umetoka kama umelegea legea hivi, wimbo gani huu? Nikasema kwa sababu wimbo wa albamu upo, wa kubeba albamu upo, Umeona? Na nyimbo nyingine ambazo zinafuata baada ya ule unaobeba albamu zipo. Unajua waimbaji tunaporekodi tunajua.
Yes.
Unaona eh? Unaona kwa mfano Christopher Mwahangila ule Mungu ni Mungu tu ndio umebeba albamu. Sijui kama alikusudia hivyo au vipi, lakini ndio umebeba.
Au
Unaona eh? Umeona? Unaona Cosmas Chidumule.
ndio.
Chidumule wakati anatoa Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana ile haikuwepo kwenye orodha, haikuwepo.
Haikuwepo kabisa.
Ila wakati anaenda amerekodi, wakati ule tulikuwa tunatoa tape kanda.
Okay, wakati huo sasa.
Miaka ile ya nyuma kanda, CD hazikuwepo.
Okay. Hazikuwepo. Bado teknolojia ya CD ilikuwa haijafika.
Ilikuwa haijafika kabisa.
Wakati huo ilikuwa ni kanda.
Ni kanda ile pale, na kanda ile ilikuwa na side A na side B.
Okay.
Hata sijui kama umeikuta kanda wewe.
Mimi nimeikuta kanda, naifahamu.
Wewe umeikuta kanda wewe?
Nimeikuta, naifahamu vizuri kabisa. Aha.
Ilikuwa na side A na side B.
Okay.
Tena sisi Upendo Group sisi tulianza kuimba playback kwa kutumia kanda.
Eh. Okay.
Tulikuwa tunaandaa kanda 1, 2, 3, 4, 5 tukienda kuimba mahali kanda 6 hivi.
Eh. Ndio.
Una rewind, unajua ku rewind?
Mimi nilikuwa naona wakati fulani wanazungusha ile kanda.
Sasa kama tulikuwa tunazungusha kama nyumbani hakuna umeme,
Oh.
kama unatumia betri, sawa, betri unaweka betri kwenye redio, unaona.
Yes. Ndio. Eh.
Kwa hiyo kama hakuna umeme nyumbani, ili ku rewind unatumia kalamu ile. Zamani kulikuwa na zile kalamu zinaitwa biki, zina pembe pembe hivi nene nene hivi, Ile kalamu ilikuwa inafiti kwenye lile tundu la kanda, ni kama vile watengenezaji wa kalamu walipima na ile kanda ile.
Oh, yes. Oh. Kwenye kanda, lile tundu la kanda sasa, okay?
Kwa hiyo ukiingiza pap, yale meno ya kalamu yale yanakamata vizuri kwenye kanda ile.
Ile kanda.
Kwa hiyo unazungusha hivi chu, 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 hivi, umeona?
Oh.
Alafu unaweka kwenye redio. Je, ni wimbo unaotaka umefika au sio?
Oh. Ndio.
Umeona, ilikuwa ninyi mnatumia remote, unafanya next next.
Una next, una back au
Nyinyi mnapenda starehe. Haikuwepo hiyo.
miaka hiyo unazungusha.
Haikuwepo. Sasa kwa hiyo sisi kwa sababu umeme upo, tuko na rewind kwa umeme sasa.
Yes. Oh.
Kwa sababu ukizungusha na kanda na betri zinaisha saa hiyo hiyo. Na ukiweka kanda baadaye, unaona? Baadaye kusikia hakika wewe, unasikia hakika wewe ni
Ah. Hapo kunakuwa kuna kitu hakijaenda sawa sawa.
kanda imeisha.
Oh.
Kanda nani, betri zimeisha.
Inahitaji tena Ah.
Ununue betri nyingine. Kwa sababu umetumia, umerewind, kurewind kunatumia power zaidi.
Okay.
Umeelewa eh?
Okay, ndio.
Kwa hiyo sisi tukaona rewind na umeme. Una rewind shwa, una stop, una play. Ukifika ule wimbo wenyewe tap, unasema hii kanda hii tutaimbia wimbo wa Mungu anakupenda, unaweka pembeni, una lebo Mungu anakupenda, kanda hii side B Mungu anakupenda. Una rewind nyingine, hii wimbo tutaimba wimbo wa Njoni Kwangu uko side A, una lebo. Unaona? Hiyo kanda haziguswi hizo.
Tayari zimeshasetiwa.
Zimesetiwa wimbo wa kwenda kuimba kesho. Kwa hiyo ukifika pale sasa, tunaomba Upendo Group Kijitonyama waimbe, unachukua kanda, tunaanza wimbo gani jamani? Mungu anakupenda. Ile tape ya Mungu anakupenda hii hapa, unaweka pap, hamna kuigusa hiyo. Hii mambo mnafanyaga hivi siku hizi, mtu anaweka tatu tu tatu tu to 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 to, subiri. Ukifanya subiri mtaanza kuiwind tena.
Pia kwa kazi kweli kweli.
Haikuwa kazi, ilikuwa inatufanya tuwe active.
Okay, very active.
Sio nini siku hizi mtu anaitwa kwenye kwaya, mnakaa we wimbo una play hawaanzi. Mmoja anarusha mguu, mwingine amenyamaza, subiri anastopisha, mnapoteza muda.
Okay. Turudi sasa hapa kwenye wimbo huu ambao ulikutambulisha zaidi. Uliutunga ukiwa kwenye mazingira gani?
Kwa hiyo sasa ndio nilikuwa nasema,
Ndio.
nilikuwa natolea kwanza mfano wa Chidumule kwamba ile kwa sababu nyimbo zake hazikuwa zimeenea kwenye kanda.
Yes.
Unaona? Ndo akasema ngoja tu nitafute wimbo wa faster faster ambao ni kama kapambio.
Okay.
Kama kapambio hivi ili kajazie side B, unaona, ienee, kwa sababu side A inakuwa nusu saa, side B ni nusu saa, dakika 30 30.
Okay.
Unaona, ndo akatafuta haraka haraka, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, akaandika, akaenda akarekodi, ndo ukawa wimbo sasa huo.
Oh, na ndo wimbo ambao ulibeba album.
Ndo ukabeba albamu, ndo ukawa wimbo mkubwa, na watu wakautaka huo, wakaupenda huo, wakauelewa huo, wakauhitaji huo mpaka leo. Na mimi ndo na mimi kanitokea hivyo.
Bado unaendelea kuishi. Oh.
Wakati nasema wimbo wa nane huu, hapana, huu wimbo huu hapana huu, nikasema ngoja na mimi nikaandike wimbo wa haraka haraka mwepesi. Umeona? Ndo nikapata kajiitikio kanasema tu ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ndo nikaandika hakika wewe ni Mungu, ni wewe, kapambio ka haraka haraka, nikajazie ule wa nane, kwa sababu wa nane umetoka
Vibaya.
vibaya. Kwa hiyo nikaenda nikamwambia bwana studio, producer akamwambia bwana, hebu utu achane na huu tafadhali.
Baadaye ndio ikaja kuwa
Ngoja leo ni jioni niende nikaandike wimbo faster faster, kesho niulete. Kwa hiyo nikaenda nyumbani, hata sikutulia kama zile nyingine ambazo nilitulia na maombi, andika sana, nafuta na edit, naandika nafuta. Hapana. Nifika tu jioni hiyo nikaandika hakika wewe ni Mungu, ni wewe utendaye maajabu, ni wewe, ni wewe, ni wewe na wewe. Basi nikasema huko mwisho niweke animation kidogo, nichezeshe, unajua ya nichezeshe kidogo.
yes.
Mfalme Daudi alisema leo hii ni siku njema, leo ni siku ya pekee, leo ni siku ya ajabu ajabu, sanduku la Bwana ye. Unaona eh? Nikaamua niweke animation kidogo, nichezeshe, unaona eh?
Kidogo. Okay.
Basi ukakamilika tu fasa, nikaenda nikaurekodi, ndo mtu wa studio mwenyewe akasema wimbo huu hapa.
The best.
Yes.
Akauelewa sana. Lakini nikasema huyu jamaa vipi? Wimbo vipi? Mimi nimeleta faster huu. Nijazie tu albamu.
Zifike 8 kama ambavyo protocol inahitaji.
Zifike 8 kama ambavyo protocol inahitaji. Huyu anasemaje huyu? Na unajua nini? Aliuchukua yeye mwenyewe akaupeleka redioni. Yeye mwenyewe
Namna gani umemgusa huo wimbo?
Producer aliufika redioni wakauelewa sana. Ule ambao sisi na yani mimi nilikuwa nimesema ndo wimbo wa albamu. Sasa tulikuwa tumeshaupeleka redioni, tukaripia na promo kwenye redio, waliucheza tu kwenye kipindi cha promo ile ambako inahitajika ile hela inaishia, au hakucheza tena.
Tena
Lakini tulipopeleka huo hata tukulipia promo, wao wenyewe wakaanza kupeleka
wimbo wenyewe ukaanza kutembea.
wenyewe. Wimbo ukikubali haunaga ugomvi na mtu. Hauhitaji nguvu, hauhitaji, unaenda wenyewe.
Okay, unakwenda wenyewe mwenyewe. Na wimbo ambao ulipanga wewe uwe wimbo wako wa album, ulikuwa unaimbaje wimbo huo?
Baba we, hata kwenye albamu sikuweka
Ukageuza nia.
hiyo albamu, nilikuja kuitoa baadaye, na jina la albamu nilibadilisha.
Ikawa ni huu ambao ulipokelewa.
Na ule wimbo niliutoa, mpaka leo nilishautupa huko.
Haya, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, nadhani umeweza kufahamu namna ambavyo mtumishi wa Mungu Joshua Mlelwa aliweza kufahamika kwenye umma na jamii ya Tanzania kupitia muziki wake wa Injili kwa maana ya gospel, na wimbo wake wa kwanza kabisa ambao uliweza kumtambulisha kwa ukubwa zaidi. Unaendelea kutazama Swahili Gospel TV na leo tupo na Joshua Mlelwa. Tafadhali endelea kusalia hapo hapo, tuendelee kuyafahamu mengi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Joshua Mlelwa.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunabarikiwa. Swahili Gospel TV yo yo yo.